Lazima tushangilie muujiza huu wa kuwepo hemani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi asubuhi ya leo, kwa sababu muda wetu unakimbia, tuangalie maneno ya Mungu ambayo yanapatikana katika kitabu cha Nabii Yeremia mlango wa 2 mstari 4. Tuangalie maneno ya Mungu katika kitabu cha Nabii Yeremia mlango wa 2 mstari 4. Likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote watakaomla watakuwa na hatia, uovu utawajilia, asema Bwana. Mstari wa mwisho, lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo, na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu uliye hai, tupo hapa watumwa wako wa kiume na wa kike asubuhi hii ya leo. Tumekuja hemani mwako e Bwana, mahali ambapo kipo chakula chetu cha uzima, yapo maneno ya uzima. E Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye siku zote unatuandalia kingi, na kama ni kingi ndio maana tumekuja kukiokota, na kila aliye na haja ya kukiokota hakosi kupokea kitu kutoka kwako cha kumshibisha. Bwana, tushibisha asubuhi ya leo. Asubuhi na mapema tumeamka, tumeachana na vitanda vyetu, tumeachana na usingizi, tumeona e Bwana kwako ambapo kila anayekimbilia anauona uzima, kisha anaupokea uzima huo tele tele. Kupitia ujumbe huu tukapokea uzima na afya itokayo kwako. Katuponye kupitia ujumbe huu Bwana, sisi sote tuliopo mahali hapa, katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen.
Tukae chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili ambalo tumekwenda kulisoma, Nabii Yeremia, Biblia inaongelea kwamba ilimjilia neno la Bwana, likamjilia neno la Bwana. Kwa nini ilimjilia neno la Bwana? Kwa sababu Yeremia alikuwa ni nabii wa Mungu. Japo hapo mwanzo alijaribu kupiga chenga, alijaribu kujitetea kana kwamba yeye hawezi Biblia inasema na uovu utamjilia. Asubuhi ya leo natoa tamko, na asubuhi ya leo natoa tamko, kila atakayekula uchumi wako lazima uovu ukamle. Piga makofi kwa Yesu. Kila anayetesa maisha yako, kila anayetesa afya yako atakuwa na hatia na akawe na hatia kabisa kwa jina la Yesu. Maana anakula afya yako, anakula uzima wako, anakuharibia uchumi wako, anaharibu watoto wako, akawe na hatia. Mshangilie Yesu. Piga Yesu kwa makofi mengi. Sasa inasema yeyote atakayekwenda kuchezea biashara yako akawe na hatia. Yeyote atakayezuia mafanikio yako asubuhi kwenye biashara yako, uovu ukamjilie. Ndipo mwishoni pale Biblia inanifurahisha sana kwamba lisikieni neno la Bwana, enyi nyumba ya Yakobo, lisikieni neno la Bwana, enyi nyumba ya Yakobo na jamaa zote ninyi za Israeli. Nataka niseme hivi, enyi Waluteri wenzangu, lisikieni neno la Bwana, enyi washirika wenzangu, lisikieni neno la Bwana. Kwa nini Mungu anasema lisikieni neno la Bwana? Kwa sababu neno la Bwana ni kila kitu. Neno la Bwana ndilo ambalo limebeba uzima.
Utakuja nyumbani.
Akasema hapana, mimi ni askari, ninapowaamuru walio chini wangu wanakwenda, ninaposema njoo wanakuja, na wewe sema neno. Nini? Kwa sababu yule mtu pamoja na wafalme wote alibeba neno, alisikia neno. Asingesikia neno asingemwambia Bwana Yesu kwamba
Sema neno. Kwa hiyo na wewe ukisema neno kila kitu kinafanyika. Unapotamka neno kwenye biashara yako, unaposema kwa jina la Yesu, hapa hakuna mchawi, hapa hakuna vibwenga. Nini? Ni kwa sababu umesema neno. Baadaye watakwambia huyu mtu ni mchawi. Hapana, sio mchawi, umembeba mchawi wa wachawi. Nampenda Petro pia. Yaani Petro pamoja na kimbelembele chake, anasema alikuwa na kimbelembele, mimi napenda pamoja na kimbelembele chake kilikuwa ni cha maana sana.
Yesu amewatembelea vijana wanavua samaki, akawauliza, je, vijana mna kitoweo? Wakasema hatuna Bwana, hatuna Bwana. Kwa nini hamna? Asitopo usiku kucha.
Akasema Yesu, Biblia inasema Yesu akawaambia kwamba tupeni taifa lenu upande wa kuume.
Tupeni taifa lenu upande wa kuume. Upande wa kuume tupa taifa. Petro anasema basi Bwana, kwa neno lako tutupe, kwa neno lako. Walipotupa katika taifa, Biblia inasema wakakokota samaki wengi, wakakokota samaki wengi, wakaanza kuita Petro akachanganyikiwa kwa lile neno alilosema Yesu. Hakusema kwa maneno yako, hapana, alisema kwa neno lako.
Ndio maana anasema kwa neno la Mungu.
Neno la Mungu ndio majibu yako. Neno la Mungu ni silaha yako. Neno la Mungu ndio mafanikio yako. Neno la Mungu ni baraka. Neno la Mungu ni nguvu.
Wakapata samaki wengi. Walipopata samaki, Biblia inasema Yesu akasema, sasa Petro, yatosha umekula kitoweo,
yatosha umekula kitoweo, hautaendelea kuwa mvuvi wa samaki. Nimekuamuru na kuamuru sasa, kazi yako ninayokupa wewe utakuwa ni mvuvi wa watu. Endelea kuzifua roho za watu, achana na kitoweo. Ndio maana hata Yeremia alipoitwa ya kwamba nenda ukalie, sisi ni watu wa kulia, ingawa wengine wanatuzomea, ingawa wengine wanatubeza, ingawa wengine wanatushangaa, ingawa wengine wanacheka, ingawa wengine wanatulia.
I say, tunapolia namna hii kana kwamba ni vichaa, tunapolia namna hii tunaonekana hatuna akili, tunapolia namna hii tunaonekana tumechanganyikiwa.
I say, tumechanganyikana na neno la imani. Pigie Yesu makofi. Tumechanganyikana na Yesu. Tunapolia lazima kuna kitu. Machozi yetu sio bure. Ndio maana leo umeamka. Nini kwa sababu ya kulia? Nini kwa sababu ya wana wa Mungu wamelia? Ndio maana unaona mpaka ushirika umefikia hapa. Ni kwa sababu ya wale watu wanaolia usiku na mchana. Na kwamba bila kulia, I say, hatuwezi tukaenda mbele, hatuwezi tukawa na mafanikio. Ndio maana hata siku ya leo nimekuambia mwanzo wa mahubiri yangu nimesema kwamba tumekuja mahali hapa ni kwa sababu tumeitwa kwa ajili ya kulia, tumeitwa kwa ajili ya kupiga kelele, tumeitwa tumulilie Bwana kwa ajili ya vijana wetu ili wapate kuolewa, kwa ajili ya vijana wetu wasiende katika njia zisizo za Mungu, waende katika njia za Baba. Ndio maana tunalia, ndio maana tumeamka mahali hapa ili tulie, tulie kwa ajili ya taifa letu, tulie kwa ajili ya dayosisi yetu. Yale unayoyaona, anauliza Yeremia sasa, unaona nini Yeremia? Unaona nini? Unaona nini Yeremia? Unaona nini? Mahali pengine anauliza Yeremia, Yeremia, unaona nini? Unaona nini? Kijana anakuuliza, unaona nini? Nakuuliza binti, unaona nini? Mwambie, unaona nini? Yeremia anajibu anasema, Bwana, naona ufito wa mlozi. Anasema naona ufito wa mlozi. Anasema vile unavyoona ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Kutoka kaskazini yatakuja mabaya. Yale unayoona kwenye ofisi yako, lia. Yale unayoona kwenye jimbo lako, lia. Yale unayoona kwenye ushirika wako, piga kelele kwa Bwana, lia mbele za Bwana. Yale unayoona, yale unayoona mabaya.
Yeyote anayeshindana na mimi akawa na hatia. Yeyote anayeshindana na mimi uovu ukamle. Sio vibaya, maana unashindana na wewe. Wewe ni mbuko la uzao wake Mungu. Kama upo ushindano na pambana na wewe, mwambie Mungu asubuhi leo ya kwamba Mungu, hawa wakawa na hatia ya kudumu. Mahali pengine mapendano anasema kwamba ukawavika majoho ya aibu, wakavika aibu, wakawa aibu, wakawa aibu.
Kushukuru mtumishi wa Mungu uliyetumika. Mungu akubariki sana. Bwana kuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tuende kwa amani ya Bwana, tuweze kutoa.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.